Ngoja nikamsalimie mamdogo Kiliwa Sensa, kwa sababu mamdogo alikuwa amezoea sana kututesa. Sijaenda kumchokoza siku nyingi. Kwani mamdogo huko gerezani anatoka lini? Ah, muuaji si atoki? Yaani najiuliza maswali na kujijibu mwenyewe. Yaani mamdogo nilivyokuja mjini, yaani alikuwa ananipa makoko. Sasa hivi angejua jinsi ambavyo nakula vizuri. Mimi Rebeka alikuwa ananiita kichwa kikubwa sijui nini. Kwa sababu niliolewaga nikiwa mdogo nikapigwa na bwanangu, alafu hiki kichwa bwanangu ndo atakuwa amekivimbisha. Hata kama ndio kichwa kimefanana na baba yangu, lakini sio kikubwa namna hii. Hiki kichwa ni kikubwa. Hii nimebeba vichwa vya watu watatu, lakini sasa si cha kwangu. Mamdogo yeye kazi yake kunitukana tukana. Ngoja nikamsalimie huko kwanza, nimuumize roho kwanza, nikamuumize roho.
Siamini kama nimepata mpenzi, penzi jipya. Kati lady, nimepata mtu mzima mwenzangu wa kushusha sitiresi, wazungu wanasema. Hey, jamani, nimepata mtu mzima mwenzangu, natambua atanishusha hizi sitiresi. Hii asije akawa kama mafrunye. Yaani kati lady, sijui nitaenda wapi jamani. Yaani mtu mzima unakaja, yaani kuna wakati mwingine unakaa peke yako mpaka unasahau kama vile una vile vitu. Yaani vitu vinaondoka na kurudi. Yaani hivi dunia sasa inaendaje? Mbona kama wanaume wamekuwa ni wachache sana. Tutaolewa kweli? Yaani mpaka mimi na uzee huu nataka niote ukucha. Nimeota ukucha tayari Yaani asija kanizingua kabisa. Kati ya nina sehemu ya kuweka ubavu. Wengine wanalala, mimi ninaweka ubavu, nategesha ubavu. Hey. Asija akawa msakatonge mwenye njaa kali kuliko mimi mwenyewe. Manake mafrunya ana ukame. Acha kabisa.
We ni nani na unaingiaje ndani ya nyumba yangu? Tena umevaa kaushi na kipensi, ina maana unatembea na mke wangu, si ndio? Hivi mzee, nikuulize, unafikiri mtu mwenye akili timamu waga anaenda nyumbani kwa mwanamke eh? Ama mnatafuta sehemu mnakaa? Nikuulize tu, wewe ni mtu mzima kidogo kwangu. Hivi haujaona hata aibu kuja nyumbani kwa mwanamke? Haujui kwamba ana mume wake? Sikiliza nikwambie mzee, sitaki kubishana na wewe na wala sitaki kufanya kitu ambacho kitanirudisha gerezani baada ya kupata uhuru wangu, na kuomba ndani ya nyumba yangu uondoke dakika 2 kabla sijafanya kitu ambacho nitajutia maisha yangu yote. Sijawahi kuona mwanamke mchafu kama Maua. Kijana wangu, nilipokea ukaribisho eh? Sikujua kama huyu Maua ana mwanaume. Nilipokea ukaribisho na ndipo nilipokuja, na aliniambia hajawahi kuwa na mwanaume kabisa, waliachanaga kitambo kirefu na huyo mume wake amekufa. Sikujua kama ulikuwa gerezani. Nisamehe kijana, nisamehe sana. Hayo yote sikuyajua, ningeyajua nisingeyafanya haya. Wewe ni mwanaume mwenzangu, naelewa namna ambavyo inauma. Pole sana, pole. Sikujua huyu mwanamke ana roho ya kikatili na hii anaweza kanitumbukiza kwenye shimo nikifa huku najiona. Wanawake ni watu wa ajabu sana. Amewezaje kunifanyia haya yote? Ni lazima atalipia, ni lazima alipie. Alikuambia hayo yote, lakini hukuwaza, hukufikiria hata mara moja. Sawa, nimekuelewa, unaweza ukatoka. Nimekuelewa, unaweza ukatoka kabla sijachafukwa, na wala sitaki maelezo mengi. Huyo Maua kama hata unataka kumuoa wewe oa, sina shughuli naye yoyote, lakini anachonifanyia Maua ni kitu kibaya sana. Hawezi kulala katika kitanda changu na mwanaume mwingine, kitanda ambacho niliwapatia watoto wangu. Na je, watoto wangu wangekuwa hapa nyumbani wangekuwa wanajifunza picha gani?
Kwamba mama yao ni muuni, wangekuwa anajisikiaje? Anawatengenezea picha gani? Mazingira gani? We mzee, kama una watoto, tafakari hilo. Unaweza ukabeba kilichokuwa chako kwa upole na unyenyekevu uondoke. Yaani huyu mwanamke ni mwenda wazimu, mwenda wazimu kichaa kabisa. Anawezaje kunipeleka pale nyumbani wakati anajua kabisa yuko na mume? Hebu angalia sasa nilivyotoka. Philip ni kuja kuzalilika sasa. Hivi huyu mwanamke ana akili timamu kweli? Mwenda wazimu, sijui nilitoka na wapi naye. Ningepigwa vichwa sasa hivi. Mtu mzima anakuja kupigwa vichwa kwenye kijumba cha kijana. Kweli kabisa. Ha! Yaani nimeponea katika tundu la sindano. Yaani sitaka nirudie tena. Na mimi nilijiaminisha nikajua kwamba hana mtu, na ndio maana ananipeleka nyumbani kwake. Kumbe hata nyumba sio ya kwake. Hajaweka hata tofali msingi. Wanawake ni wazalilishaji. Amewezaje kunifanyia Philip namna hii, mtu ambaye ninaheshimika namna hii katika jamii? Philip, ni lazima nimuone huyu Maua anieleze. Alitaka niuawe, alitaka nipigwe.
He? Makubwa haya ndugu yangu, huko sokoni kumbe? He? Kumbe wafanyaga kazi hizi? Ndo maana ulimrukia Bwana Lee, kumbe kazi zako ndo hizi. He? Wesi ule msomi ambaye nakujua wewe. Ulikuwa unatamba umesoma. Tena unatamba kweli kweli, na ulikuwa unanivimbia utasema mimi ilo darasa sikwenda. Vipi tena kimekukuta nini ndugu yangu? Mbona mali mpya? Napita nasikia mali mpya, mali mpya, sasa nitazame mali mpya yenyewe. Hey, Erica, ndugu yangu, kama umefikia kujiuza, unakaribia kufa. Eh? Hivi wewe unawezaje kufanya kitu kama hichi? Tafuta hata nyanya uuze, vitunguu vipo uza. Ha? Kuna kazi ngapi ambazo unaweza kufanya? Tatizo lako akili yako. Kila siku unasema kwamba oh, nimesoma nimesoma, lakini hujui kuitumia elimu yako ikakupatia kipato. Nimekuita hapa, nimekuita hapa. Wewe si ndo ambaye ulishiriki kuniharibia maisha, alafu unanitia nini? Bwana Lissu ulikuwa unamtaka wewe eh? Ama sio wewe? Leo kimekuleta nini hapa? Hebu nitolee balaa hapa. Mwanamke mwenye urefu, uso mrefu, utasema kinanda cha. Hebu fanya bwana uondoke. Unakuja tu kazi kunikasirisha. Niko kwenye biashara ndio. Ulitaka kununua? Kwa wewe siwezi hata kukuuzia hata kama ni 100. Upo? Fanya uondoke. Una kazi yako, una pesa yako. Unafikiri sisi hatutamani pesa ambazo uko nazo? Unafikiri hatujawahi kutamani? Hivi nikuulize wewe Chantel, kama kweli ulikuwa unasaidia watu eh? Mbona wanawake wengine unawafukuza? Unajua ni namna gani ambavyo wanasikia? Mbona uliwachukulia mabwana zao? Ulinichukulia Bwana Lee? Kwa nini usingeniachia Bwana Lee?
Eti umesema ningekuachia Bwana Lee, alikuwa mpenzi wangu. Sikiliza nikwambie wewe Erica, utateseka sana, na usipotumia akili, sehemu zako za siri ndizo zitakazoteseka. Kwa sababu gani? Badala ya kuishughulisha akili yako na ubongo wako uumie, sehemu zako za siri ndizo zinazoumia, kwa sababu umekubali na kuruhusu hayo yote yaweze kukutokea. Erica, nikuulize tu wewe, kama umeona hii ni kazi rahisi ya kuweza kufanya, unakutana na wanaume wa aina tofauti tofauti. Sitaki hata kueleza kwa sababu wewe mwenyewe unajua unayokutana nayo, na upo barabarani unalia mali mpya, wakati kulikuwa kuna opportunity nyingi ambazo ungeweza kufanya. Sio lazima uanze na kampuni kama kina Chantel. No, unaweza ukafanya mambo mengi sana. Zipo njia nyingi za kutafuta pesa. Kitu kinachotakiwa ni smart mind. Kwenye ulimwengu wa sasa hauhitaji nguvu kubwa, ni akili tu unatakiwa uishughulishe. Sasa Erica mwenzangu, umeshaingia huku, unaweza kutoka? Sikuoni ukitoka. Namwonea huruma sana mama yako na dada yako, kwa sababu laiti yule mzazi wako angejua ni hiki kitu ambacho unakuja kukifanya, I hope asingekulipia hata ada. Msomi. Msomi leo anaita barabarani na kulalama mali mpya. Jamani Chantel, nimeona vingi ulimwenguni na bado naendelea kuviona, na hata sijui mwisho wake utakuwa ni lini. Erica,
Umenisikitisha sana. Siku ukiwa tayari unataka kuachana na huu upuuzi ambao unaufanya hapa, unaweza ukanitafuta nikakupa business idea, sio nikutafute, nikutafutie nini? Hebu toka bwana, wacha kujidai mwema, niache niendelee na kazi yangu. Nimeridhika na kipato ambacho ninapata, na sitaki mtu yoyote aweze kunisaidia. Anisaidie kwa sababu gani? Nimeita mtu? Sijaita mtu yoyote, ni kimbelembele chako tu. Na pia unaweza ukamwambia bwanako pia akaja akanunua, kwa sababu ni mali mpya kweli kweli. Niangalie vizuri, wewe una pesa, mimi sina pesa, natafuta pesa, niko kazini. Hizo smart mind ambazo unasema ndizo ambazo nazifanya hapa. Kwa hiyo sihitaji kuitumia elimu yangu mahali popote zaidi ya hapa, na kama ninapata riziki yangu, we ni nani wa kunikataza? Haya, fanya uondoke kabla sijakurarua na niwaite wauni waje wakushughulikie. Madam Boss, kichefuchefu mkubwa we. Hebu ngoja kwanza. Waite wauni? Nitawafunga wewe na wauni wako. Sasa sikiliza nikwambie. Yes, mimi ni Madam Kichefuchefu, but smart mind. Eh? Mimi hata niishiwe kiasi gani, siwezi kufanya kazi unayoifanya wewe. Hiyo kazi ni kipengele na ni ngumu kweli kweli. Ni wanawake wachache wanaiweza kuifanya kama wewe. Kwanza sio kazi. Haramu. Siwezi kufanya kazi za haramu kama ambazo unazifanya wewe. Jiheshimu kidogo binti. Msomi. Msomi kasimama barabarani. Mali mpya, mali mpya, wakati zimeoza. Na kuonea huruma kweli.
Tina mrembo, nimekuja, nilikuambia tuna mazungumzo kidogo ya kuweza kuongea, na mazungumzo haya ni kwamba mimi kama Marius nimekupenda, ni binti mzuri na naona tunafanya biashara ambazo zinaendana. Why not be a friend? Labda tunaweza tukasaidiana mambo mawili matatu. Ndo maana nimetamani kuweza kuzungumza na wewe, na unaonekana ni msichana ambaye umetulia. You are beautiful, unawaza vitu ambavyo ni profitable na pia unawaza maendeleo, na ndio maana umeweza kupambana kwa ajili ya ile kampuni ambayo uko. Ile kampuni umeitoa chini mpaka pale ilipofika. Nikaona this smart lady, kwa nini nisikae tukazungumza? Ati Tina, wewe unaonaje?
Oh, wow. Thank you for the compliment. Lakini sikujua kama Marius, you are the owner of Marius Logistic Company. Sikujua hilo, lakini kwa sasa hivi umenifumbua macho na nashukuru kwa kuweza kunifikiria, kwa sababu ni watu wachache ama watu ambao wanafanya biashara inayoendana na wewe, mara nyingi waga wanakupiga vita ili uweze kuanguka chini, kwa sababu na mimi imeshanitokea hiyo, ndio maana nasema. Lakini Marius, una moyo wa kipekee na I hope licha tu ya kuwa friends, tutafanya biashara pamoja na biashara zetu zitakuwa zaidi kuliko hizi za watesi wetu, kwa sababu wako watu wengine wanajidai kama vile wameiweza biashara kuliko kitu kingine chochote, wakati kumbe la hasha. Nina wazo Mr. Marius, tukiweka nguvu zetu kwa pamoja katika kampuni zetu, wewe ukanisaidia mimi Tina nikaweza kuendelea kupiga hatua, na mimi nikakusaidia Marius, najua kabisa hizi kampuni nyingine za logistic zitakuwa ni history. Sisi tutapanda na kusonga mbele zaidi. Marius, wewe tayari unaujua mchezo wa biashara zamani sana, tofauti na mimi Tina, nina miaka 5 4 kwenye biashara. Kwa hiyo natumai kupitia experience yako utanisaidia vitu vingi sana ambavyo vitani push forward. Kuna huyu msichana ambaye anaitwa Chantel. I hate that girl, namchukia with all my heart. Alafu kuna Joseph Enterprise, sipendi ile kampuni hata kidogo.
Wow, yaani akili zetu zinaendana. Mimi hizo kampuni Zinatia chumvi katika biashara zetu, na biashara zetu zinaenda mrama, za kwao zinapanda. Huwezi amini, mimi walinichukulia all the investors, wakajua Marius ninakwenda kufa. But guess what? Marius nikarise, nikasimama tena, na ndio maana right now nimekuchagua wewe kwa sababu najua ni smart. Huh? And by the way, I'm single. Na we najua kabisa hauna mtu wa maana ambaye anaweza kukutekea. Naweza nikawa huyo mtu wa maana Marius, ili tuweze kuaminiana zaidi. Huh? Unaweza ukaweka hilo katika akili yako.
No Marius, mimi nataka tu kwenye masuala ya kibiashara. Hayo masuala mengine hebu tuachane nayo kwa sasa. Lengo kubwa ni watesi wetu waanguke. Hilo tu likifanikiwa, mimi nimefanikiwa sana.
Bwana Larry, rafiki yangu, my friend, my friend, huu mchezo utaisha lini? Ha? Unajua una mtatiza sana mke wako na mama yako, maanake kutwa kucha wanazunguka hapa hospitali, na sisi kazi yetu ni kusema tu anaendelea vibaya, presha iko juu. Larry, najua ulikuwa unataka kumwonyesha mama yako njia sahihi ya kumheshimu mke wako, lakini unawatesa. Hebu fikiria fikiria huu mchezo uishe, tutafute namna ya kuweza kumaliza huu mchezo, watakuwa vichaa, mi nakwambia eh? Sijui kwa nini uliamua kufikiria jambo hilo, ni jambo zito kidogo, lakini anaonekana mama yako tayari kuna kitu ameshajifunza anavyoonekana.
Dr. Drake, mi namjua mama yangu vizuri, ni mwepesi wa kusahau, na ndio maana nataka ajifunze amheshimu mke wangu. Anashindwaje kumheshimu mke wangu, mtu ambaye mimi nampenda? Andrea yuko tayari kuokoa maisha yangu hata ningepatwa na kitu gani. Mama yangu anategemea watu ambao hata hawana msaada na yeye. Dr. Drake, nataka mama yangu ajifunze zaidi, na leo hii nataka uwape taarifa kwamba hali ni mbaya, niko mahututi. Ikiwezekana nichome sindano ya usingizi, nile vizuri, nipatie sindano ya usingizi eh? Na unipakepake yale mavitu. Wakija ha? Wanaona tu hali ni mbaya, watajifunza kuheshimiana.